Katika jina lako tunakushukuru, tunakuheshimu, tukisema ni asante kwa uaminifu wako Baba yetu wa mbinguni. Asante Mfalme mwema, tumekuona tangu tulipoingia mahali hapa siku ya leo Mfalme Mtakatifu mwema, tunaliinua jina lako tukisema ni asante Baba yetu wa mbinguni. Hakuna wa kufananisha na wewe na hakuna wa kulinganisha na wewe Bwana. Wewe ni mwema na hakuna Mungu mwingine mwenye nguvu kama zako Mtakatifu. Asante kwa matendo yako yaliyo makuu Mfalme wa mbinguni. Mfalme mwema, tunakuinua hata wakati tunaenda kulisikia neno lako Mtakatifu. Tunaomba neno lako likawe taa ya miguu yetu Mfalme, likaweze kutumulikia Baba yetu wa mbinguni. Nazo sifa zitakuwa ni zako Baba yetu wa mbinguni. Asante kwa mtumishi wako Pastor Maina Mfalme, anapoenda kusimama mahali hapa Bwana, wacha tusimuone bali tukaone kilicho ndani ya moyo wake Mtakatifu. Mafunzo ambayo anahisi kutufunza mahali hapa Bwana, ukafungue masikio yetu tukaweze kulisikia, kuyasikia na kuyaelewa Mfalme mwema, na jina lako litazidi kuinuliwa na kutukuzika Baba yetu wa mbinguni. Asante kwa ajili ya kila mmoja wetu mahali hapa Mfalme, yote ni kwa jina lako Baba, Mwana, Roho Mtakatifu tumeomba na hata tumeamini. Amen. Tushangilie kwa makofi. Amen. Amen. Amen.
Haleluya. Naomba tuchangie Bwana Yesu shangwe, shangwe, shangwe. Tukakae kwa jina la Yesu. Moyo wangu una furaha sana siku ya leo. Hakika tumemaliza mwezi na style kali. Haleluya. Tumemaliza mwezi wa tatu na style ya ushindi kabisa. Nimehisi uwepo wa Mungu katikati yetu na Mungu yuko pamoja nasi, ni hakika kabisa kwa yale ambayo ametenda na yale anayoendelea kuyatenda. Leo ndiyo siku ya Jumapili ya mwisho ya mwezi wa tatu. Ninashukuru sana kwa jinsi ambavyo tumemaliza vizuri. Amen. Hai, nimebarikiwa sana siku ya leo na shuhuda za leo. Kaka yangu Steve, you are a great singer. Usikubali hicho kipaji kipotelee mbali. Haujafungiwa nje na mtu yeyote. Mmesikiaje nilipokuwa naimba? Kuna kitu? Na yeye ni mcha Mungu. Alikuja siku ya kwanza tukiwa tunahubiri pale nje. Unaona matunda ya kuhubiri nje ndiyo haya. Steve, you are welcome. Fanyisha hicho kipaji, hakuna mtu yeyote atakaye kuzuia. Bora tu unamwamini Yesu na unafanya hayo mambo kwa sababu ya utukufu wake. May the Lord bless you so much. So tukiimba hizo nyimbo za kigosho za Kikuyu, kutapatikana mwingine anazo kigosho za Kijaluo. Si ni kweli? Mwingine ataimba kigosho za Kiluya, mwingine za Kikamba, ili sote tuburudike ndani ya Kristo hata na lugha zetu za mama. Si ni kweli? Nashukuru. Kwa hivyo huduma ya kuhudumu katika vipaji vya Roho hajafungiwa mtu yeyote hapa. Na uzuri wa kanisa linalokuwa ndilo hili kwamba unaweza fanyisha kipaji ulicho nacho kazi, kwa sababu kuna nafasi ya kupatikana. Kuna mahali ni ngumu sana upate nafasi hata ya kushuhudia, maana hakuna time na watu ni wengi na ratiba imejaa. Kwa hivyo kila mtu ambaye ana kitu cha kumtumikia Mungu wacha kitoke. Saa zingine tunafaa turuhusu ushuhuda utolewe. Tukitaka kumaliza masaa tusikie tu vile Mungu ametenda, maana kabisa tunashuhudia vile Mungu anatenda. Amen. Ninanyenyekea sana kwa sababu ya dada yangu Phyllis, Mama Shem na mume wako Edu. Hakika Mungu anatupenda na huwa anasikia maombi yetu. Si ni kweli? Tuchangie Mwokozi wetu sifa. Mama Shem alikuwa hapa sijui ni lini, lakini alipokuja mwisho nakumbuka tukimwombea wokovu, alafu sikumuona tena. Amen. Lakini nikawa nasema yule mama Mungu mahali yuko tu mfuate tu, kwa sababu nilisema hakuna aliye wako ambaye hatapotea. Dada yangu Mama Shem, hapa ni nyumbani, mimi ni ndugu yako mkubwa, rafiki yako, rafiki wa mume wako. Ningetaka tukue pamoja kiroho pole pole tu, na Sipendi mtu yeyote awe ananiogopa sana kwamba hawezi kunifikia tuongee. Njoo tu tuongee, tusemezane neno la uzima na tukuzane kiroho, kwa sababu Mungu anataka kanisa ambalo watu wanahusika wote. Hivi ambapo mnatoa ushuhuda ni jambo nzuri sana kuliko tu ni mtumishi wa Mungu huwa anasema kila kitu. Unajua hivyo. So Bwana awabariki sana. Ai, nimeshukuru sana. Na leo nashukuru dadangu Sharon. Sharon, may the Lord bless you for coming. Mimi nimelilia roho yako sana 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 sana, na Mungu amekurejesha. Sikubali kurudi nyuma, Sharon wewe. Kuna kitu kizuri ndani yako, na ukikubali Sharon ufuatilie, utaona mahali Mungu atakuinua. You have a lot of potential in you. Never be distracted. Here is home. Ninajua unapenda hapa, ninajua, I know, and I know you love us. Also you love your pastor. So please feel at home. Sister Nancy, karibu sana, feel at home. Na you don't know Sharon, wewe ndio unakuwa unamentor Nene, lakini labda huwa hujui. When Nene sees you, anapokuona anakuwa anakufuatilia, anakufuatilia. So Nene atakuja, Nene atakuja kwa sababu umekuja, na mtaona hivyo ni kweli kabisa. So tuendelee kuombea dada yetu Sharon azidi kuendelea vizuri, si ni kweli? Yeah, she's a wonderful young lady and we love her so much. So as Hilda amesema, nashuhudia Mungu kutenda. Sasa wazee wangu, nashukuru kwa ndugu Peter anaendelea vizuri. Muendelee kumwombea Peter, eh? Yes, please. Endelea kuombea Peter, aendelee vizuri. Si rahisi, maana ametoka katika ufalme wa kung'ang'aniwa, ili aendelee kusimama na atasimama vizuri. Hata baki peke yake. Nina furaha kuwatangazia wazee wenzangu Edu, Nicholas, brother Baba Sharon, Peter, tarehe 24 mwezi huu tunaingia mwezi wa 4, 24 Friday. Nataka tuende nanyi kesha. Kesha maalum umeandaliwa ya wazee tu, hakuna kina mama wala vijana. Itakuwa nzuri sana. Itanena kuhusu mambo yanayokumba jamii za Wakristo na jinsi ya kutatua matatizo ya jamii, hasa matatizo katika ndoa. Hiyo ndio theme. Na kuna kanisa linaitwa New Life Covenant Church Ruiru, kwa askofu wetu mmoja, na huko ndipo kama vile Nicholas ulikuja kwa ile kesha ingine, itakuwa hivyo. So itakuwa kesha ya mafundisho, kesha ya mafundisho, na tutabarikiwa sana. Ninaomba tusikose kuweka kwa ratiba yetu tuende. Mimi ndio mzee wenu wa kwanza, tuandamane nanyi mpaka huko Ruiru. Nitawaonyesha mahali kanisa liko na tutagrow, si ni kweli? Akina mama Masi, tutaongea nawe baadaye, kwa sababu pia wanawahitaji akina mama pia na wengine. Bwana wabariki. Kwa hivyo baada ya hilo tangazo tutanena neno la Mungu, matangazo mengine yatafuatia baadaye, lakini la msingi ni kwamba tarehe 24 mwezi wa 4 kesha mahususi kwa sababu ya wazee peke yao na watu walio katika ndoa, hata kama wameoa juzi, itawasaidia sana. Okay. Nashukuru tulikuwa na kesha yetu inaitwa mini kesha, mini kesha nusu, na wale waliokosa tuliwaombea. Amen. Sijasikia kusema amen kwa hapo. Tunawapenda, hatukuwa hukumu kwa ubaya. Tunajua mngelikuja labda mkazuiwa na jambo moja ama jingine, lakini tulikuwa na wakati mzuri sana. Na mini kesha ni nzuri, maana ikishafika yale masaa basi tunamaliza na tunaenda kwetu. So kesha ya mwezi mpya itakuwa tarehe 10, itakuwa Alhamisi tarehe na Alhamisi tarehe 30 itakuwa Thursday. Tutaweka Thursday kwa sababu kesho yake ni sikukuu ya madaraka ya Labor Day.
Kwa hivyo itakuwa tutaiweka Thursday tena ni nusu kesha, haitatuzuia tusherehekee sikukuu ya Labor Day tarehe 1. Kwa hivyo tumeiweka hapo, maana tarehe 24 ni hiyo kesha ya wazee kule Ruiru. Bwana asifiwe sana. Otherwise, ninapomaliza kutangaza haya, ninawaomba hivi wapenzi wa Mungu, hata kwa lile neno tena kujifundisha, let us be our brother's keeper. Tuwe waangalizi wa ndugu zetu, kama vile tumekuwa waangalizi wa ndugu yangu Edu, na Mungu anatafuta upendo ndani ya roho zetu akatende. Si unaona ametenda? Usione fulani haji kanisani na uone tu ni sawa tu. Please, kuwa mwangalizi wa ndugu yako. Usichukue roho ya Kaini aliyesema, nani mimi kweli ni mwangalizi wa ndugu yangu? No, kuwa mwangalizi wa ndugu yako. Kwa mfano, ningelitamani ndugu Kelvin uwe karibu sana na dada yetu Sharon. Ya, mkaribie tu, umkaribie tu ili apate kukua. Na yeye Sharon awe karibu sana na Nancy. Hivyo hivyo ndivyo watu huwa pamoja. Ya. Dada yangu basi anamkaribia dada yangu Grace, hivyo naye dada Grace anamkaribia dada yangu Janet, hivyo dada Janet anakaribia dada yangu Vero, hivyo hivyo. Yes, tunakuwa our brother's keeper. Mimi namwangalia Mawira, anaangalia Nicholas, Nicholas anaangalia Peter, hivyo na kanisa linakuwa, maana tuko kiungo kimoja. Ndugu Tony anamwangalia ndugu Steve, ndugu Tony pia anamwangalia ndugu Kim, Francis na Kimwa, hivyo tunakuwa tumeshona pamoja hivyo. Mwende huyo dada yuko nyuma yako, unamjua jina? Unamjua? Muwe pamoja naye zaidi. Mnabadilisha simu, mnaombeana, mnapeana kifungu cha Biblia, hivyo kanisa linakuwa na hiyo kuiana pamoja. Amen. Dada Hilda na dada Feri wanakuwa hivyo. That's how people grow. Na shetani hawezi kuweza watu wakiwa hivyo. Si ni kweli? Amen. So nitanena kidogo kwa sababu nimenena sana mchana, na ili tushukuru Mungu na tuwaombee waliokuja siku ya leo, tuwaweke mbele za Bwana siku ya leo. Nataka kunena kuhusu upendo wa Kristo, upendo wa Kristo ndani ya mioyo yetu. Upendo wa Kristo, tusema upendo wa Kristo ndani ya moyo wangu. Upendo wa Kristo ndani ya moyo wangu. Ya, nataka ikuwe simple, tuifanye iwe yangu, hata tusifanye yetu, ndani ya moyo wangu. Nataka kunena haya kidogo tu, kitabu cha Warumi 5 na mstari wa 5. Warumi 5 na mstari wa 5. Thank you, Lord. Warumi 5 na mstari wa 5. Tunaongea kuhusu upendo wa Kristo kuwa mioyoni mwetu ama kuwa moyoni mwangu. Kwa nini hili somo ni la maana, watoto wa Mungu? Kabla hatujasoma, kuna mambo mawili nimefundisha kanisa hili na wanafunzi wanaokuja hapa siku ya Jumatano. Jambo la kwanza, Bwana Yesu, ukisoma sana vitabu hivi vinne, kitabu cha Mathayo usome tu Injili hizi nne, Injili nne, hasa kwa wale ambao tumeokoka hivi juzi punde, juzi tu, tuanze kusoma Injili ya the Gospel of Matthew, the Gospel of Mark, the Gospel of John and the Gospel of Luke. Hizo Injili nne, Yesu anaonekana akinena mahali kwingi na kutenda miujiza mbalimbali. Okay? Ananena sana na kutenda miujiza mbalimbali. Katika hizo Injili kuna neno moja Yesu huwa anasema sana na linakaa kama anajirudia. Anakaa kama anajirudia, analinena mara nyingi sana. Hilo neno huwa anasema kwamba sio mimi ninayofanya, bali ni yeye Ama ni yeye aliyenituma. Anapenda kusema hayo sana. Utaona katika hizo gospel, the one that sent me, the one that sent me, yule aliyenituma, yeye aliyenipeleka, aliyeniambia niende. Jambo la pili, huwa ananena sana, anasisitiza kwa wale wanaomfuata. Kwa mfano ile Yohana 8:31 anasema kwa wale Wayahudi akawaambia wale Wayahudi waliomwamini. Yohana 8:31. Kuna hao Wayahudi kadhaa wachache waliomwamini, wachache tu, sio wote. Akawaambia mmefanya vizuri kuniamini, lakini sasa vile ambavyo mmeniamini, mkikaa ndani yangu, mkikaa ndani yangu, hiyo neno kukaa ndani yangu iko katika hizo vitabu vinne. Mkikaa ndani yangu na neno langu pia likae ndani yenu, mimi nikae ndani yenu na neno langu pia likae ndani yenu, mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Si kweli tu, kweli kweli. Yohana 8:31-32. Nanyi mtajua kweli, na hiyo kweli ndiyo itakayowawekeni ninyi huru. So ananena mambo mawili: kukaa ndani yake, yeye mwenyewe kukaa ndani ya watu, na pia neno la Mungu kukaa ndani ya watu. Na ninaona asubuhi Sunday nina dig deep sana, tunachimba neno la Mungu kwa upana, ili japokuwa tuko ndani ya Yesu, neno la Yesu pia libaki ndani yetu. Amen. Kwa sababu mwanafunzi ni yule ambaye neno la Yesu linabaki ndani yake, pamoja na kwamba Yesu yumo ndani yake. Huyo ndio mwanafunzi, ako na neno la Mungu ndani yake. Mwanafunzi si yule anamwamini Yesu na anakuwa empty kwa roho yake. Mwanafunzi ni yule anamjua Yesu na neno la Mungu anasema, aha, hiyo neno nishawaisikia. Anaweza kusikia neno la Mungu, anaweza kulisoma neno la Mungu, anaweza kustadi neno la Mungu, anaweza kukariri neno la Mungu, anaweza kutafakari neno la Mungu. Okay? Mwanafunzi ni yule Yesu yumo ndani yake na neno la Yesu limo pia ndani yake. Hayo mambo mawili, hiyo inafanya mtu awe mwanafunzi. Okay? Sasa jambo la tatu ambalo lafaa liwe ndani yetu, ambalo ndilo ninafundisha sasa, ni upendo wa Yesu uwe ndani yangu. Yesu yumo, neno limo, upendo wake, aina yake ya upendo, aina yake ya upendo, upendo usiobadilika, upendo uchagui mtu, upendo uangalii kabila la mtu, upendo usiojua maskini wala tajiri, yatima ama aliye na wazazi, hauangalii mtu mapungufu yake. Aina ya upendo ambao umo ndani ya Yesu, huo upendo ambao umo ndani ya Yesu, ambao hata na leo tulisoma katika Warumi 6 mstari wa 10 kwamba kwa kule kufa kwake aliifia dhambi mara moja, ila kule kukaa kwake ama kuishi kwake amuishia Mungu. Huo upendo unaofanya Yesu amuishie Mungu wakati wote ndio ninaupenda. Haleluya. Yes. Huo upendo unaofanya umwimbie Bwana sifa na roho iliyo na shukurani. Huo upendo unaosema, oh Bwana, mwezi wa tatu haijakuwa rahisi, imekuwa mwezi mzito, lakini maandiko matakatifu Waibrania 13 mstari wa 15, Waibrania 13 mstari wa 15, tumtolee Bwana sadaka ya vinywa vyetu. Give unto the Lord the sacrifice of your lips. Kumpa Bwana sifa hata kama mambo haijakuwa mazuri. Hiyo kitu inakuelekesha kuchukua tabia na sura ya upendo wa Yesu ndani ya moyo wako.
Nimenukuu Waibrania 13 na mstari wa 15. Ati kwa matendo mazuri, matendo mazuri na kushirikiana. 16, Matendo Waibrania 13:16, kwa matendo mazuri na kushirikiana, kama jinsi ambavyo sasa tunashirikiana. Matendo mazuri na kushirikiana yanampendeza Mungu. Matendo mazuri na kushirikiana na ni sadaka inayopendeza mbele ya Mungu. Licha ya shilingi tunatoa, matendo mazuri na kushirikiana. Haleluya. Yes, kushirikiana. Sema matendo mazuri. Sema matendo mazuri na kushirikiana kwa mpendeza Mungu na ni sadaka mbele ya Mungu. Yeah. Tumia maneno yako tu kushika Biblia. Bora ujue matendo mazuri na kushirikiana. Yes. Wakikuyu wanaita ngwataniro ama kwa Kiswahili ushirika. Kwa Kikamba sisi tunasema ngwatanio. Ngwatanio. Tunasema ngwatanio. Ngwatanio. Kwa Kijaluo tunasemaje? Yeah? Yaani kushirikiana. Kwa Kiluhya tunasemaje? Yaani kushirikiana na kutenda mema ni imagine hiyo by itself. Vile nasema kuwa mwangalifu wa roho wa ndugu yako, dada yako. Imagine hiyo kushirikiana kama wadada wapendwa, kushirikiana kama wandugu wapendwa, wazee wapendwa, vijana wangu. Oh, that one glory pleases the Lord and it is a sacrifice. Unapompatia Bwana sifa ya kinywa chako na kumwambia Bwana asante, umetenda. Thank you kwa sababu ya haya uliyotenda, umetujibu maombi, inamtukuza Mungu sana sana sana. Amen. Sasa nimeongea mambo ya Yesu kuwa ndani yetu, neno la Yesu kuwa ndani yetu na upendo wa Yesu kubaki ndani yetu. Sasa Warumi 5:5. Soma hapo ndugu mpendwa. Warumi 5:5.
Warumi mlango wa 5 mstari wa 5. Na tumaini halitahayarishi,
Yaani tumaini halileti aibu ama halileti aibu, halitahayarishi. Aha.
kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi.
Amen. Sema pendo la Mungu limekwisha kumiminwa
Pendo la Mungu limekwisha kumiminwa
katika moyo wangu.
katika moyo wangu.
Pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika moyo wangu na Roho Mtakatifu niliyepewa mimi. Hiyo mstari inasema, nimeifanya iwe inene kwa kibinafsi kwako, kwamba upendo, tumaini halileti uoga ama halileti aibu, kwa kuwa upendo wa Mungu umemiminwa. Naona Kiswahili kinachosema umemiminwa. Kumimina ni kupeana bila kubakisha. Haleluya. Si kumimina ni kuweka kwa wingi. Kwa mfano, ukiweka sukari kwa kile chombo, ukinunua sukari ya Mumias kwa pakiti, uweke kwa ile chombo unatumia na kijiko, si unamimina, unamimina ujazi, unamimina. Yaani upendo wa Mungu umemiminwa ndani ya mioyo yetu. Nani alimimina? Roho wa Mungu aliyomo ndani yetu ndiye alimimina upendo wa Mungu uko ndani yetu. Ni vile sisi huwa hatujui kile kinachosababisha wewe na mimi umpende Mungu kuliko vitu vingine, iko tu ndani yako, lakini ni kama huwa imezuiwa, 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 usije ukajua. Ila upendo wa Mungu sawa na maandiko haya matakatifu umemiminwa mioyoni mwetu. Miminwa, si kuchurulizwa ama kuwekwa kama kidogo kidogo. Umemiminwa, the love of God. So unapoona mtoto mdogo akituimbia wimbo, kama mtoto huyo ametuimbia wimbo, Huyo mtoto ametuimbia wimbo nako na kisima kikubwa cha uimbaji ndani ya huyo mtoto Blessing. Ajui kuna kitu kiko cha Mungu kiko ndani yake kimemiminwa, lakini anaweza jiona mimi ni kasichana tu, mimi ni kasichana tu. Lakini kuna huo upendo ukidhihirishwa katika mwili wa Kristo utazaa matunda mengi sana na itafanya Mungu ajulikane through that young lady. Wewe kukaa chini na kunisikia vile ninavyosema na kuyapokea maneno haya na kukubaliana nayo sio jambo la kawaida. Ni kusema hivi kwamba kabisa ndani ya moyo wako kuna kitu kipo, na hicho kitu sio kidogo, kimemiminwa, kimemiminwa. Wimbo ukichezwa hapo unasikia, oh, thank you Lord, wimbo huo umenibariki. Ama brother akiimba, oh, thank you, kwa sababu kuna kitu kiko ndani yako. Upendo wa Mungu umemiminwa ndani ya moyo wako, kwa huyo Roho wa Mungu aliyekupa Mungu awe ndani yako. Kila mmoja wetu, wapendwa rafiki zangu, kuna kumiminiwa Roho wa Mungu, na huyo Roho wa Mungu ndiye anafanya tuchukue tabia na sura ya Yesu. Tuchukue tabia na sura ya Yesu. Na huo upendo tunafanya tukiomba lolote, vile tulisema, tutakuwa tunaomba tu mambo yanafanyika hapa. Wale watu waliopotea watarudi katika jina la Yesu. Amen. Nimesema labda hukusikia. Wale watu wote waliopotea, upendo wa Mungu uliomo ndani yetu utawatafuta walipo na watajipata wakirudi kwa jina la Yesu. Nyinyi mtaona tu, kwa sababu sio sisi tunaofanya, ni kile kiko ndani yetu kinachofanya kazi. Upendo huo unamimina, uliomiminwa unafanya kazi. Yohana 15 mstari wa 9 na 10. Yohana 15, John 15 verse 9 and 10. Kwa hivyo sasa hii ni jambo ambalo watu wengi huwa hawajazingatia. Wamezingatia Yesu kukaa ndani yao, pia wamezingatia neno la Yesu kukaa ndani yao. Lakini leo tuwaambiwa huu upendo wa Yesu kukaa ndani yetu. John 15 verse 9. Aha.
Yohana 15 mstari wa 9. Kama vile Baba alivyonipenda mimi,
Kama vile Baba alivyonipenda mimi,
nami nilivyowapenda ninyi,
nami nilivyowapenda ninyi,
kaeni katika pendo langu.
kaeni katika pendo langu. Si mnaona hayo mambo? Yesu asema kama vile Baba alivyonipenda mimi, nawapenda katika jinsi hiyo hiyo tu. Imagine, kama vile Baba wa mbinguni amenipenda. Yaani Baba wa mbinguni amempenda Yesu kiasi kwamba amemfanya kuwa mkuu juu ya miliki zote na tawala zote na nguvu zote na mamlaka yote. Amempenda Mwana na akashuhudia kuhusu mwanaye, huyu ndiye mwanangu mpendwa, msikieni yeye. Chochote ambacho Mungu ako nacho amemkabidhi mwana. Anaonyesha jinsi anavyompenda. Anasema kama vile Baba anavyonipenda mimi, vivyo hivyo nami pia nawapenda na upendo wa jinsi hiyo, hautapungukiwa. Yeah. Imagine. Thank you Lord. Kama vile Baba anavyonipenda mimi, siwapendi na upendo ulio wa kuwadunisha, kusema hawa nao. By the way, niwaambieni watoto wa Mungu, na mkisoma mtaona wanafunzi wa Yesu walikuwa na udhaifu mwingi sana. Si kwamba walikuwa majasiri wa imani vile huwa tunadhania, walikuwa wadhaifu sana. Kama ukichambua chambua, walikuwa na maudhaifu mengi sana. Angalia Petro, tulisoma habari zake. Yesu akinena kitu, yeye anakanusha bila kujua, ananena kinyume bila kujua. Yesu akasema, ananukuu maandiko anayosema, nitampiga mchungaji na kondoo watatawanyika wote. Petro anakanusha, anasema wajakwenda wote, mimi sitaenda. Yaani alikuwa mzee mwenye udhaifu.
Na saa zote anafanya kazi ya Mungu na amebeba kisu, upanga hapo, anabeba chora hapo. Kukiharibika anatoa vita. Hata alitoa siku moja kukata mtu sikio. Mtu kama Yuda, mnasikia, mnajua habari zake, alimsaliti Yesu. Si ni kweli? Tomaso, japokuwa alitembea na Yesu kwa miaka 3, anamkaa anasema sitaamini nijapoweka mikono yangu kwenye mikono alipochubuliwa na kwa upande. Watumishi hao wa Mungu walikuwa wanaenda njiani wakivuna masuke ya ngano na mikono wakila. Hata watu wanasema wafuasi wako ni walafi namna gani? Hata wanatembea bila kunawa mikono, wanachukua chakula wanakula tu. Yaani hao my disciples walikuwa na udhaifu sana, lakini upendo wa Yesu uliwafunika. Amen. Imagine. Na ndio maana nashuhudia Yohana 17 mstari wa 6. Yohana 17 mstari wa 6, licha ya udhaifu wao, Yesu anasema nini kuwahusu?
Nasema,
Yohana 17 verse 6 anasema,
jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu,
jina lako nimewadhihirishia wale watu ulionipa katika ulimwengu. John 17 verse 6. Aha.
walikuwa wako, ukanipa mimi,
Aha. Walikuwa hawa watu mitume walikuwa wako ukanipa mimi.
na neno lako wamelishika.
Neno lako wamelishika. Ukitazama watu wale wanaambiwa neno lako wamelishika, ukipiga darubini ya kuangalia udhaifu wao, hey, utaona udhaifu ndani ya Tomaso, utaona udhaifu ndani ya Filipo, utaona udhaifu ndani ya Andrea. Lakini Yesu asema neno lako wamelishika. Naona hapo neno lako wamefanya nini? Ninakusihi kwa jina la Yesu Kristo, fungue hayo madirisha tafadhali. Ninakusihi kwa jina la Yesu, mpendwa rafiki yangu, please, please, mtoto wa Mungu. Hata Waswahili japokuwa wengi hawajaokoka walisema kuanguka sio ama kuteleza sio, kuteleza sio. Ninakusihi usije ukateleza ukadhani umeanguka ukaacha njia ya imani. Ninakusihi, maana najua watu wengi wanapojikwaa kidogo, wanapojikwaa, wanapoteleza, wanaona sasa hii kumbe si vile nilivyodhani. Mwenye haki wa Mungu hatawahi kuanguka kwa sababu ameahidiwa ushindi. Imeandikwa Yohana wa kwanza 5:5, ni nani ashindaye ulimwengu ila yule aaminie kwamba Yesu ni mwana wa Mungu? So unapojikwaa kidogo, umeteleza kidogo, umekosa kuwa mtu mwaminifu labda kusoma neno, umekosa kuwa mwaminifu kuhudhuria ushirika kama huu, ninakusihi kwa jina la Yesu, usione udhaifu wako kwamba ndiyo chanzo chako cha Yesu kutokukupenda wewe. Alifunika udhaifu hawa mitume, na ndio maana anasema hiyo 17:6, ati nimewadhihirishia jina lako na neno lako wewe Baba wamelishika. Wamelishika. Ukiona wale watu wanaambiwa kwamba wakashika neno la Bwana, wana maudhaifu mengi. Kwa hivyo kwa hili neno nataka upendo wa Mungu ukufunike wewe. Please usizingatie maudhaifu na unyonge na kutokushindwa na uwete wa rohoni, ukainua useme mimi nimejaribu njia hii, naona ni ngumu, naona wokovu. No. Salvation belongs to who? Tuliokuwa katika kesha tulisema salvation, wokovu watoka kwa mwanadamu ama kwa Mungu? Ufunuo wa Yohana 7:10, salvation belongeth to the Lord. Sio wewe uliyejiokoa. Salvation belongeth to the Lord. Kazi yako ni kukubaliana na kile Bwana ametenda, kazi ya kukuokoa. So tukirudi pale ili tuende kumalizia Yohana 15 mstari wa 9, kama vile Baba alivyonipenda mimi, Nami pia ama mimi naliwapenda ninyi, yaani na upendo huo huo. Na akasema kaeni katika pendo la, sema kaeni katika pendo langu. Yeah. Tukikaa katika pendo la Mungu, miujiza itatufuata watoto wa Mungu, mtashangaa. Tupendaneni na upendo wa dhati. Kuwa mwangalifu wa dada yako mpendwa, penda kujua fulani, mbona sasa simuoni? Dada yetu mbona simuoni? Ndugu yetu mbona simuoni? Tupendane, na katika kupendana tutaomba lolote wa ndugu, naye Bwana atatujibu tukiona. Siri imejificha hapo. So mstari wa 10,
Mkizishika amri zangu, mtakaa katika pendo langu.
mkizishika amri zangu mtakaa katika hilo pendo langu. Haleluya.
Amen.
So hii kukaa katika pendo la Kristo liko na sharti moja tu. Kukaa ndani ya Yesu hakuna sharti ila kupenda neno lake. Ya? Kukaa ndani ya neno la Yesu halina sharti ila kusoma neno lake tu. Lakini kukaa ndani ya pendo la Yesu, huo upendo uliomiminwa ndani ya roho zetu na Roho wa Mungu aliyoko ndani yetu, kuna sharti moja tu. Sharti hilo linasema mkizishika amri zangu, kushika amri zangu, mtakaa katika hilo pendo langu. Yani, for that kind of love, the kind of love that Jesus has towards his Father, for that kind of love to be maintained in your heart, you have to be obedient to the commandments of Jesus. Commandments of Jesus. Ili umaintain, kama vile wa vijana wanasema kumaintain upendo wa Yesu inahitaji sheria za Yesu, amri za Yesu zikae ndani yetu. Endelea kusoma.
Kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake.
Kama vile mimi nilivyoshika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. So Yesu ametuibia siri hapo. Kile kimefanya Yesu akuwe abaki katika pendo la Baba yake ni kushika amri za Baba yake aliyemtuma. Hiyo ndio ina keep Yesu aseme, ninaishi maisha yangu kwa sababu yako hata leo. Yeah. Kile kinafanya Yesu ampende Baba hata leo ni kwa sababu kama nilivyoshika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Kwa hivyo Yesu alikuwa mtiifu kushika amri za Baba yake. Amri moja ikiwa tutamtuma nani? Na ni nani atakaenda kwa niaba yetu? Akasema nipo hapa Bwana, nitume. Akashika hiyo amri akateremka hapa. Akashika amri ya kutumwa aje kutuokoa. Kama vile alivyoshika amri na kumtii, anasema vivyo hivyo tukishika amri yake Yesu na tutii, upendo wake Yesu utadumu ndani yetu. Itakuwa maintained na kushika amri ya Yesu. Amri ya Yesu ni ipi? It's not about the 10 Commandments. Amri ya Yesu hunena Marko 12:31, 32, tunukuu kwa sababu ya muda. Mpende Bwana Mungu wako kwa roho yako yote, kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Mpende jirani yako kama nafsi yako. Amri iliyo kuu ndiyo hiyo. Na Yesu amefanya iwe fupi zaidi. Usipokumbuka hayo mambo, mpende Bwana na akili yako yote na roho yako yote na nafsi yako yote na kwa nguvu yako yote, ameifanya kuwa simple hata zaidi. Simple how? 1 John 3:22. Tumalizie na hiyo. 1 John 3:22 to 23. Hii 1 John 3:22 to 23 ni simplicity ya sheria ya Yesu. Ukishika hii, you don't even need to say, kushinda ukisema penda Bwana Mungu wako na akili yako yote. Jua hata hiyo akili yako yote kuna saa utashindwa kupenda Bwana na akili yako yote. Na roho yako yote, kuna saa utashindwa kupenda Bwana na roho yako yote. Penda Bwana Na nguvu zako zote. Kuna saa utashindwa kumpenda na nguvu zako zote. So anaweka siku hivi, 1 John 3:22 to 23. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:22-23. Ukishika hii ni bora kuliko, sikia watoto wa Mungu ninasema, hii ni bora kuliko ile iliyoko katika Marko 12:32 na 33. Hii ni the most simple. Hii ni the most simple way ya kushika amri ya Yesu, ndiposa kwamba upendo wa Yesu ubaki ndani yako. Haleluya. Tuko pamoja wapendwa?
Yes.
Lengo la kusoma hapa ni nini? Tunataka upendo wa Yesu udumu na ubaki ndani yake.
Ni yetu.
Yeah. Maana hautadumu bila kushika sheria zake. Na sheria zake simplicity yake ndio hii. 1 John 3:22 to 23. Aha.
Nasema hivi, na lolote tuombalo twalipokea kwake,
Na lolote tuombalo twalipokea kwake.
kwa kuwa twazishika amri zake
Kwa nini? Kwa nini tunapokea kwake? Kwa kuwa twazishika amri zake
na kuyatenda yapendezayo machoni pake.
na kuyatenda yapendezayo machoni pake. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa mfano, mambo yale yanapendeza machoni pake, nimenukuu na tulitaja asubuhi, ni mawili. Ni mambo mangapi nakumbuka yanapendeza machoni pa Yesu? Number 1, kutenda wema na kushirikiana.
Tenda wema, kushirikiana.
Haleluya.
Amen.
Hai, hebu jipigie makofi. Kutenda wema na kushirikiana.
Kushirikiana.
Unaona, ukitenda wema na hata mtumishi wa Mungu hajui, wewe tu ndio unasema Mungu, kwa sababu ya huyu dada, wacha nimbariki na hiki kitu, wacha huyu ndugu nimsimamie na hili jambo. Na hata mtu wa Mungu hajui, Mungu aonaye kwa siri, hilo jambo linampendeza sana, na hiyo ni sadaka kubwa uliotoa hata zaidi ya pesa. Haleluya. Wacha nibariki dada yangu na hii pea ya kiatu, niko na nyingi, wacha nibariki na rinda hili, wacha tu nimpe ndugu yangu nauli aende mahali alipotaka. Ni wewe tu kutenda mema, kutenda mema na kushirikiana. Huyu asiyekuwa na unga, Bwana sina nyingi, lakini nitamgawia nusu, angalau kwake watoto wake wapate lishe. Hayo mambo wachani niwaambie watoto wa Mungu, Ukristo sio dini inayoonekana kama jinsi mtu anavyoongea Bwana asifiwe sana, ama kuvaa mikufu ya misalaba kwa shingo sana. Na sisemi hiyo ni mbaya, ama kuvaa majoho marefu na makanzu si mabaya, lakini ni zaidi ya hiyo kuonekana mdini. Unaona hii mambo ya kawaida kama hivi tunasikia tupendane tu, tuliliane, hapo ndipo siri ya wokovu iko hapo. Hivyo kusikia tumefurahi kuona, oh, Mungu ulijibu maombi yetu, dada yetu umemleta hapa, asante kutumia mtoto shehe. That is the thing that starts. Hizi vitu za kawaida ambazo watu wanaona si kitu kubwa. Amen. Kuamkua mtu na kumuuliza, dada, unaendelea aje? Mnaendelea aje? Mko aje? Mnaendelea. Hiyo inakaa simple na sifai kitu na haina Bwana asifiwe sana, lakini hapo ndipo Bwana yuko. Amen. Bwana asifiwe. Kuna mahali unaweza kama mtumishi wa Mungu hata salamu hakuna, lakini watu wanatukuza Mungu, hata kutambua mtu wa Mungu yupo hakuna. Unaangalia kuna upendo wa Mungu hauko hapa mahali, hakuna kuona hakuna. Na mbona tumeimba vizuri, tumeinua mikono juu, lakini hakuna jambo lolote hapa. Unaona mnapitana tu chwa chwa. Sio jambo na kudunisha vipaji viko ndani ya watu, kuona kama sio kitu kubwa. Ukristo wa kawaida. Bwana anataka, unaona vile Yesu alikuwa anakaa na Mariamu Yesu anakaa na Mariamu, Mariamu anakaa chini, wanaongea na Mariamu, na Yesu ni Mungu. Hiyo picha, hiyo picha. Akivua wanaume 12 viatu, sandals, wachafu, wamejaa mavumbi, na miguu ya wanaume mnajua vile ilivyo, alafu anawaosha na kuwapanguza na tauli. Hiyo mambo kawaida ya chini, hiyo tu. Hapo ndipo Yesu yuko. Kubebeana mizigo, kuliliana, kutaka kujua fulani yuko aje, mkoaje huko, wiki imekuaje, kumeendeleaje, ile mambo ilifaulu hiyo. Sio kunyamaziana na Bwana sifiwe nyingi, Bwana sifiwe nyingi na matendo machache, hakuna kitu. So Bwana sema hivi 22, na lolote tuombalo twalipokea kwake, kwa kuwa twazishika amri zake na kuyatenda ya mpendezayo machoni pake. Chochote unachotenda kinapendeza machoni pa Mungu. Amen.
Amen.
Umemwona mtu kipofu njiani, amebeba mti, anasumbuka kuvuka barabara, na wewe unavuka tu. Je, kama ungechukua fimbo, mshike mkono, mvukishe barabara. Unaona watoto wa shule wanavuka barabara, unawashika. Yaani kile kitu ambacho kinafanya Mungu afurahi. Do that thing. Simple things. Amen. Yeah. Mteja, asante kwa kuja siku ya leo. Mungu akubariki. Hata hujamhubiria sana, asante, Mungu akubariki. Hiyo tu inapendeza. Umeshukuru kwa kile Bwana amekuletea huyo mteja mmoja, umeshukuru, inapendeza Mungu pia. Na huyo mteja asema, oh, hapo wana value, hiyo mama hata ukimnunulia anafurahi. Kuliko huyo ambaye unamnunulia vitu unajaza kwa begi, unajaza, nakwambia change, leta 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 pesa, change yako. Hata haonyeshi sura ya kusema hii na umebeba vitu za maelfu. Na mimi hata mimi mwenyewe sifurahi, itakuwaje Mungu? Nimeenda kwa duka nimetoa shilingi 5,000, nimenunua. Yule naye niuzia ni kama amenuna, yani anafunga, yani hata kusema thank you, that just thank you. Maneno yani ya kawaida tu, ile sisi udharau, hapo ndipo Mungu yupo. So kwa kuyatenda yampendezayo machoni pake. Mstari wa mwisho 23, na
Na hii ndiyo amri yake,
hii ndiyo amri yake. Sasa tushike hii. Nimesema hii ni bora kuliko ile iliyoko katika Marko 12:31, 33 hapo. Hauhitaji ushinde kusema penda Bwana Mungu wako na akili yako yote. It's good, but this is better. Maana hii Yesu asema, na hii ndiyo amri yake. Yake nani? Yesu. Inasemaje kwamba
kwamba tuliamini jina la mwana wake Yesu Kristo
sio ni simple. Amri ya Yesu ni kwamba tuliamini jina la mwanaye Yesu Kristo. Nani ataweza sahau amri kama hiyo? Hiyo kuamini jina la Yesu na kukumbuka mpende Bwana Mungu wako na akili yako yote, na si hata hiyo ni ngumu. Hii na hii ndio amri yake kwamba tuliamini jina la mwana wake Yesu, mwana wake yani Yesu Kristo. Kuamini jina la mwana wa Mungu yani Yesu Kristo. Na namba 2,
na kupendana sisi kwa sisi
na kupendana sisi kwa sisi
kama alivyotupa amri.
Kama alivyotupa amri. Hiyo amri, love the Lord your God with all your heart, mind, soul and spirit and strength, imekuwa summarized na haya mambo mawili. Believe in the name of Jesus Christ and love one another. As simple as that. Hallelujah. Ndugu Mawera, hiyo tu. Hauhitaji kushika amri 10. Namba 1, usiibe. Namba 2, usisingizie jirani yako uongo. Namba 3, usitamani. No. Believe the name of Jesus ndio imebeba hizo amri zingine zote. Namba 2, tupendane sisi kwa sisi. Sisi tuko kwa nyumba ya Mungu, tuanze upendo uanzie hapa. Sasa tukiweka hizo mambo mawili, nini itabaki ndani yetu? What was the topic? Upendo wa nani? Wa Kristo utabaki ndani yetu? Yes.
So, do we qualify kuwa tuko na upendo wa Yesu ndani yetu? For the reason kwamba tunaliamini jina la Yesu, sio? Namba 2, tunapendana. Ama kuna mtu hapo hapa anasema hii kimtu vile tuko kwa church, hii kimtu najipendekezanga tu kwa mchungaji. Hii ni kujipendekeza. Ukiwa na hiyo roho, kumbukeni first tulisoma Waibrania 3:13, 12, 13, 12 nasema, angalieni kusipatikane mtu mwenye moyo mbovu wa kutoamini katikati yenu, kusipatikane mtu mmoja mwenye roho mbovu wa kutoamini na kujitenga na Mungu aliye hai. Kusipatikane ndani yetu, kwa sababu mmoja wetu akiwa na roho ya kutoamini ana disqualify hii kwamba tunaliamini jina la Yesu Kristo na tunapendana sisi kwa sisi. Amen. Praise and worship team leaders, mpendane. Ninawasihi kwa jina la Yesu. Mnapofanya mazoezi mpendane, mnapoonyana kwa upendo, muonyane kwa upendo. Mtu akionya mwingine, muonye kwa upendo. Usimuonye mtu mwingine kwa kumkaripia. Unaimbanga aje wewe? Sauti yako haiko kwa keyboard. Na no, usiongee hivyo. Anza kwa kupongeza, si ni kweli? Yes, tupendane sisi kwa sisi. Bwana tubariki sana. Tuamke, tusimame tushukuru. Amen. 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 Thank you, Lord. Upendo uko ndani yetu wa Yesu, eh? Tukiomba lolote atatusikia. Do you believe that? Me, I believe. Si tunaona matendo ya yale yanasema matunda yake. Yes. Ni tabibu wa karibu, tabibu wa ajabu, na rehema za daima, ni dawa yake je. Imbeni, imbeni Mwana wa Mungu uliye hai.
Thank you, Jesus.
Asante Mwana wa Mungu uliye hai.
Thank you, Jesus.
Asante Mwana wa Mungu uliye hai.
Thank you, Jesus.
Umetupatia kanuni iliyo rahisi.
Thank you, Jesus.
Umetupatia kanuni iliyo rahisi.
Thank you, Jesus.
Kuamini jina la Yesu.
Thank you, Jesus.
Tunaamini jina la Yesu.
Thank you, Jesus.
Tunaamini jina la Yesu.
Thank you, Jesus.
Limeinuliwa kuliko majina yote.
Thank you, Jesus.
Limetukuka kuliko majina yote.
Thank you, Jesus.
Limebarikiwa kuliko majina yote.
Thank you, Jesus.
Bwana amelibariki jina lake.
Thank you, Jesus.
Kwa kutaja hilo jina, kila mapepo yataondoka, kila ulimi utakiri kwamba Yesu ndiye Bwana.
Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Abba Father, asante. Asante kwa jina la Yesu.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Shukuru Bwana kwa jina la Yesu.
Thank you, Jesus.
Shukuru Bwana kwa jina la Yesu.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
You, Jesus.
Nataka tunapoomba tu shika mkono wa mwenzako tafadhali, ninaomba. Yule yuko karibu nawe, ninaomba. Ninaomba shika mkono wa mwenzako. Tu usikae peke yako, shika mkono wa mwenzako. Huyo mwenzako, ndugu Kim, kuja. Kuja tu. Tufuate maandiko hayo ili maombi yetu yasizuiwe. Si maandiko yanasema tukiomba lolote tutajibiwa, kwa kuwa namba 1 tunaamini jina la Yesu, sio?
No. Yes.
Namba 2 tunapendana sisi kwa sisi, eh?
No.
Thank you Lord. Ndugu wa madada uliyemshika, umdhamini kama ndugu yako mpendwa. Amen.
Amen.
Bwana Yesu akasema, ndugu yangu na dada zangu ni wale wanaoliamini jina la Bwana na kulifuata na kumfuata. Ndugu aliye katika Roho wa Mungu mliyezaliwa naye ni mzuri, lakini yule anayeamini Yesu ni bora zaidi katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Nataka huyo uliyemshika, hata baada ya kumwombea leo, uende naye maombi wiki hii. Unapoomba ukumbuke huyo uliyemshika mkono, na kama humjui jina ukapate kumuuliza jina lake. Amen.
Amen.
Yale maombi, yale mambo yamepitia, Mungu akamshindania tunapoingia mwezi mpya. Kila mtu aombe kama sawa na vile Roho wa Mungu anavyomuongoza. Asante Yesu. Kila mmoja aombea yule uliyemshika. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Imarisha ndugu yangu, imarisha ndugu yangu, imarisha ndugu yangu. Simama na ndugu yangu, Mwokozi wangu. Simama na ndugu hii, baba yangu. Mahaka ni simama na ndugu hii, Mwokozi wangu, usimwachilie Baba, usimwachilie, usimwachilie Mwokozi, usiwache Baba akatembee peke yake, asijihisi upweke Mfalme. Kile uliweka ndani ya huyu mtoto kikazae matunda mengi katika jina la Yesu. Kile ulichoweka ndani ya huyu mtoto kikazae matunda mengi katika jina la Yesu. That your Father, my God and my God, mpatie mahitaji yake Mfalme, kwa sababu ya jina lako, kwa sababu ya jina lako, kwa sababu ya jina lako, kwa sababu ya jina lako. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Hallelujah. Bariki kila mmoja wetu. Unajibu maombi tukipendana, unajibu maombi tukipendana na kubebeana mizigo na kuhurumiana, Mfalme, katika jina la Yesu. Jitukuze katika nafsi hii, jitukuze katika roho hii, jitukuze katika nafsi hii, katika jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Thank you Lord. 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 You can go and pray. Keep it.
Asante, asante. Bwana ametusikia, Bwana ametusikia. Amen.
Amen.
Nataka tuombe kwa tushukuru Mungu kwa Phyllis. Phyllis kuja tushukuru, na Sharon kuja tushukuru kwa sababu mmerudi na Mungu ndiye amewaleta. Nancy kuja tu, hata najua uko shuleni na umekuja, umefunga shule. Wewe ni mtoto mzuri, umekubali kuja kanisani. Brother Steve kuja tuombe. Kuja Fei na dada mpendwa wako sister, tukumbushe jina. J, Sister J, asante Sister J. Tushukuru Mungu kwa wapendwa. Unaona mpendwa, sikia, unapoona Roho wa Mungu amesema watu waje hapa, wapende hawa waliokuja, kama ni wewe uliyekuja hapa. Na Mungu anayeona kwa siri ataona hoja yako na atakutendea. Nimewaita kwa sababu nataka tushukuru kwa ajili yao, hasa ni vijana wadogo, bali na Mama Sheri. Baba Sheri, kuja ukae karibu na mke wako hapa. Mkae karibu na kaa. Thank you Lord. Asante Yesu. Peke limetukuka jina na
Jina lake Yesu, kweke limetukuka, jina lake Yesu.
kweke jina. Baba Sharon, kuja ushike mtoto Sharon hapa, kuja ukae hapa na Sharon. Thank you Lord. Maana waliponywa 10, lakini ni mmoja aliyerudi kwa Yesu kusema Bwana umenitendea. Asante Yesu, asante Yesu. Tuwe huyo mmoja aliyerudi kushukuru Yesu, akasema haujapona mwili tu na roho yako pia imepona. Imbeni malaika sifa, sifa za Yesu Bwana, kweke
Sifa Bwana, kweke limetukuka, jina lake Yesu.
limetukuka jina lake oh, kweke limetukuka jina
Kweke limetukuka, jina lake Yesu.
oh, kweke
Kweke limetukuka, jina lake Yesu.
jina. Baba, ninashukuru kwa sababu ya wapendwa hawa. Asante kwa ndugu yangu Steve kumwezesha na kumpa kipaji cha uimbaji. Thank you Lord. Upendo wa Mungu umemiminwa ndani yake. Tumia huyu mtoto asijione ni mgeni tena katika nyumba hii, asijione anastahili kusifu kule nyumbani tu, bali kazi njema aliyoitenda kule nyumbani ikamfuate hata na mahali hapa Nairobi, katika jina la Yesu. Mstawishe, mshikilie Bwana, na visima vinavyomiminika Roho Mtakatifu vikanene ndani yake, kwa jina la Yesu Kristo. Ukabarikiwe na baraka zote za rohoni katika Kristo Yesu Bwana wako. Thank you Lord. Yeye anayefanya kazi ya Mungu hupewa Roho wa Mungu bila kipimo. Usipimiwe Roho wa Mungu. Thank you Jesus. Amen, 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 amen. Unaweza enda kukaa. Baba, bariki mtoto Jane. Msichana huyu ni msichana mzuri. Thank you Lord.
Hallelujah.
Thank you Abba Father.
Thank you, Jesus.
Mtoto huyu ni mkononi mwako Mwokozi wetu.
Hallelujah.
Unapobariki wengine, usisahau huyu mtoto wetu Jane.
Amen.
Thank you Lord. Thank you Lord. Kumbuka mama nyumbani,
Amen.
kumbuka dadake mkubwa.
Hallelujah.
Jane Amekuwa taa iliyofanya dadake aje hapa.
Hallelujah.
Kama hangekuwa taa, dada hangekuja.
Yes, Lord.
Bariki huyu mtoto Yesu.
Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Katika nyumba ya mama mzazi na baba, mtoto huyu akabarikiwe.
Amen.
Asante Yesu. Amen.
Amen.
Amen. Baba wa Mwokozi wetu, mshike mkono mke wako. Baba, tunafurahi.
Hallelujah.
Thank you Jesus.
Thank you, Jesus. Hallelujah.
Upendo wako haujabadilika. Unasikia maombi ya watoto hakika.
Amen.
Tumerudi tena kama yule mmoja Msamaria aliyeona ametendewa akarudi kusema asanti.
Amen. Amen.
Ndugu wetu amerudi kusema asanti Baba.
Hallelujah.
Thank you Lord. Thank you Lord.
Hallelujah.
Thank you Lord. Hapa kuna sadaka ya shukurani, ipokee katika mikono yako Mwokozi, maana hakuna awezaye kuja kwa Mungu ila Roho wa Mungu amemuongoza.
Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Amen. Amen.
Roho Mtakatifu uliyenena na dada yetu umemrejesha.
Hallelujah.
Baba, umerejesha dada yetu.
Hallelujah.
Phyllis ni mbarikiwa.
Thank you, Jesus.
Dada Phyllis ni mbarikiwa.
Thank you, Jesus.
Dada Phyllis ni mbarikiwa.
Hallelujah.
Umemvika vazi jipya la utukufu.
Hallelujah.
Umemvika vazi jipya la utukufu, kama jinsi anavyoonekana meremeta siku ya leo, na roho yake izidi kumeremeta wakati wote Mwokozi.
Yes. Yes. Hallelujah. Yes. Hallelujah.
Kuna vazi jipya umemvika siku ya leo.
Thank you, Jesus. Hallelujah.
Uhaki wako ndani ya mama huyu, uhaki wako ndani ya nafsi ya roho yake.
Thank you, Jesus. Hallelujah.
Thank you Lord.
Hallelujah.
Thank you Lord. Nimeomba upendo wa Yesu kama jinsi nimeufundisha ukakae ndani ya huyu mama, maana amekuamini na amependa watu wako, amekuamini na amependa watu wako.
Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Chochote kilichonena kinyume, nguvu zilizomnenea, wewe sio wa ufalme wa Mungu, unajilazimishia mambo ambayo sio ya kwako.
Hallelujah. Thank you, thank you, thank you, Jesus.
Wewe sio wa huko, wewe ni wa kwetu.
Thank you, Jesus.
Huyo mchafu aliyetoka akaleta wengine, huyo ndio tumemkataa katika mamlaka ya jina la Yesu.
Hallelujah. Thank you, Jesus. Yes.
Huyo ndio tumemlaani right now katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Yes. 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 Amen.
Kile kilichokuwa ndani ya Mariamu kikawe ndani ya huyu mama.
Amen.
Uliposema Mariamu amechagua kitu kizuri ambacho hakitaondolewa ndani yake.
Amen. Amen.
Dada yetu Phyllis amechagua kitu kizuri, hakuna awezaye kukiondoa.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Haleluya. Nimeomba amani katika ndoa hii, nimeomba upendo usiokuwa wa kawaida. Baba, uliowapatanisha hawa wawili, kuwe na ukurasa mpya wa maisha yao, kuwe na ukurasa mpya wa maisha yao, kuwe na ukurasa mpya wa maisha yao.
Hallelujah. Hallelujah.
Mtoto wao Shemu ni mbarikiwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Wanapoondoka wabarikiwe.
Hallelujah.
Shemu anapoenda dukani abarikiwe, anapofanya kazi yake abarikiwe.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Muondoshe marafiki wajanja, muondoshe marafiki wajanja, marafiki wa ufalme wa kuzimu.
Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus.
Hao tumesema waondoke ndani ya mtu huyu katika jina la Yesu.
Thank you, Jesus.
Mpatanishe na watu wa kweli.
Hallelujah.
Thank you Lord. Wacha ufahamu wa neno la Mungu uwe mwingi, afunguliwe kufahamu neno la Mungu kuliko pale mbeleni. Asante Yesu, asante Yesu. Nimeomba roho ya usemaji kwa hawa wawili. Asante Yesu, umemsamehe dhambi na makosa yake. Asante Yesu, maana ni kwa Kristo Yesu ninaomba na kuamini.
Amen.
Amen. Asante, nipe mkono. Karibu katika ushirika watu wa Mungu. Tunakupenda Phyllis.
Hallelujah.
Thank you Lord.
Hallelujah.
Thank you Lord. Thank you Lord.
Thank you, Jesus.
Thank you Lord. Thank you Lord.
Hallelujah.
Amen. Amen.
Amen.
Thank you Edward. Let us pray for Sharon. Mwokozi wangu, ulileta Sharon katika mikono ya mtumishi wako akiwa mtoto mdogo, Thank you, Lord.
Amen. Hallelujah.
Tumetembea na huyu mtoto akiwa mtoto mdogo,
Thank you, Jesus.
sasa amekuwa mtoto mtu mzima, amekaribia utu uzima.
Hallelujah.
Thank you, Lord. Maandiko matakatifu yanayofanya mtu awe na hekima ya wokovu aliyosikia katika mtumishi wako akiyanena, yasimtoke huyu mtoto, yasiondoke ndani yako katika jina la Yesu.
Amen.
Chochote ambacho kilikusimamisha kikazidi kuwa ndani yako, yule mwovu ambaye huja kwa njia moja, anakuangalia ndani ya roho yako, anaona kuna utupu, akaone kuna neno siku ya leo, akaone kuna uzima siku ya leo, ijapokuwa kaja kwa njia moja, akaondoke kwa njia saba.
Hallelujah. Yes. Yes. Hallelujah. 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 Thank you, Jesus.
Devil, you are a liar.
Thank you, Jesus.
Huyu amenunuliwa na damu ya thamani.
Thank you, Jesus.
You have nothing to do with the life of this child.
Thank you, Jesus.
Evil, wicked spirit, you have nothing to do with the life of this daughter.
Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus.
Bwana amemnunua kwa uhai wake mwenyewe.
Hallelujah.
You wicked, evil, demonic power, you have no authority over her mind.
Hallelujah.
You have no authority over her soul.
Hallelujah.
You have no authority over her body.
Hallelujah. Hallelujah.
Mtoto huyu ni mtoto mwepesi kuelewa na kushika neno la Mungu.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Kama kuna mtoto mwepesi kushika neno la Mungu ni huyu. Na shetani ulijua hayo, ila leo tumekuambia ukaondoke kwa jina la Yesu.
Hallelujah. Kwa jina la Yesu.
Thank you, Lord.
Hallelujah.
Freedom in the name of Jesus.
Amen.
Freedom in the name of Jesus.
Yes.
Chochote kilichokupatia uzito kuja kanisani, hicho ndicho tumekiondoa right now.
Yes.
Chochote kilichokuletea uzito, chochote kilichofanya uboeke, hicho ndicho tumekiondoa right now.
Yes. Hallelujah.
Right now.
Yes.
Right now.
Yes.
Right now.
Yes.
Ukawekwe huru, maana imeandikwa, yule mwana anamweka huru anakuwa huru kweli kweli.
Yes. Yes. Yes.
Thank you, Lord.
Hallelujah.
Asante Yesu kwa kumsamehe dhambi na makosa yake.
Yes.
Aliporudi yule mtoto kwa akili zake, alipokelewa na baba.
Yes. Yes.
Haleluya!
Hallelujah.
Yeye alikania mazaa, akavikwa vazi jipya, akavikwa na pete ya dhahabu, akavikwa na viatu vipya.
Yes. Hallelujah. Hallelujah.
Mtoto huyu ni mbarikiwa.
Hallelujah. Yes.
Mtoto huyu ni mtoto wa nyumba hii, ni mbarikiwa.
Yes. Hallelujah.
Thank you, Lord.
Hallelujah.
Thank you, Lord. Thank you, Lord. Baba, kwa sababu ya yale umetenda na kwa sababu ya huyu mtoto, tumeitisha mtoto Nene.
Yes, yes, Lord.
Nene, rudi nyumbani.
In the name of Jesus.
Yes.
Nene, rudi nyumbani.
Hallelujah.
Kuja kwa utimamu wa akili.
Amen.
Nene, wewe ni mtoto mzuri.
Hallelujah.
Nene, wewe si wa huko.
Amen.
Nene, si wa kupotea.
Amen.
Tunakuondosha katika moto, tunakunyakua katika moto.
Yes. Hallelujah. Yes.
Wewe ni wa upande huu, katika jina la Yesu.
Yes. Yes.
Roho ya mwanadamu iliyomo ndani ya huyu mtoto, rudi.
Oh. Hallelujah.
Tumekutangazia mtoto, rudi, rudi nyumbani, rudi nyumbani.
Yes,
Usifanye mama aliye tena, usifanye baba aliye tena, rudi nyumbani.
yes, Lord. Yes, Lord. In the name of Jesus.
Thank you, Lord.
Thank you, Jesus.
Hallelujah.
Thank you, Lord.
Hallelujah.
Holy Spirit, may the boy return.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
May the boy return to the glory of your name.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
My Father and my God, may the boy return to the glory of your name.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus.
Hallelujah.
Sharon, asante. Amen. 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 Amen.
Thank you, Jesus.
Thank you, Lord.
Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus. Baba uliyemwokoa mzee huyu katika kifo cha mapema, watu wanapomuona wanakuona wewe Yesu. Thank you, Jesus. Watu wanapomuona Badilisha mwanadamu. Sasa mzee huyu amelia na kilio chake kifike mwisho siku ya leo, kama vile tumemuita mtoto arudi, naye amerudi. Tunampokea kwa imani, nasi tutamuona mahali hapa katika jina la Yesu. Bariki Mawera, chochote shetani alichoiba alipokuwa anamtumikia, alipochekelewa na kudhihakiwa na shetani na kupepetwa kama ngano, chochote kilichopotea, rafiki yangu huyu arudishiwe 100 juu ya 100.
Yes, Lord.
Mrudishie Baba, mrudishie, umuongeze miaka mingi ya kuishi hapa duniani.
Yes, Lord. Yes. Yes. Thank you, Jesus.
Asante Mwokozi wangu.
Thank you, Jesus.
Thank you Lord.
Hallelujah.
Ninaomba amani kule nyumbani, naomba amani, amani, amani kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes.
Amen.
Dada Buka.
Hallelujah.
Baba, bariki Nancy. Sio kawaida mtoto kufunga shule akiwa mtoto wa rika hili na kukumbuka kumcha Mungu.
Yes.
Thank you, Jesus.
Baba, fiche Nancy mahali shetani hatamchukua,
Hallelujah.
asidanganywe na walimu wa dunia hii. Mfiche, mfiche mfalme mahali mwovu hatampata.
Yes, Lord.
Hallelujah.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Mwaka huu wake anapokuwa shuleni akafaulu, anapofanya mtihani wa mwisho, katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru.
Amen. Amen.
Baba, bariki Faith Mwende.
Yes.
Nimeona mtoto huyu akikua akiwa katoto, msichana mdogo sana. Sasa huyu ni mtu mzima. Alipokuwa mtoto hakuacha njia zako, alikupenda, alipenda watoto wadogo.
Hallelujah.
Umempatia kipaji cha kupenda watoto wanaolia kanisani, anawapenda.
Thank you, Jesus. Hallelujah.
Watoto ambao watu hawatamani, anawakumbatia.
Hallelujah.
Kuna huduma ndani ya huyu mtoto wako Yesu,
Yes.
hata huduma ya kusaidia kanisani.
Yes, Lord.
Amen.
Baba, usimwache Faith Mwende, usimwache huyu mtoto,
Amen. Yes.
awe fahari kwa mama mzazi, awe kicheko kwa baba yake.
Yes. Hallelujah.
Baba, usikubali achanganyikiwe.
Hallelujah.
Mtoto huyu hatachanganyikiwa, maisha yake ya usoni haitakuwa kuchanganyikiwa.
Yes. Yes.
Baba, mbariki, ijapokuwa kazi hii siyo rahisi, mpatie nguvu ya kustahimili na upandishe cheo.
Hallelujah. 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 Yes.
Asikae mahali pamoja muda wote, mpe upendeleo.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Patia Mwende hali ya kutamani zaidi na ufahamu wa neno lako Yesu.
Hallelujah. Amen.
Thank you Lord.
Thank you, Jesus.
Katika jina la Yesu
Amen.
Amen.
tumemaliza na ushindi mkuu umekuwa upande wetu.
Yes, Lord.
Thank you Lord.
Thank you, Jesus.
Tupatie neno la kusimama nasi wiki nzima, tusirudi nyuma kama mke wa Lutu.
Yes, Lord. Yes.
Tupatie ujasiri tunaposoma maandiko yako matakatifu, tupatie ufahamu.
Yes, Lord.
Wacha neno lako liwe tamu kuliko asali ndani yetu.
Yes, Lord.
Wabariki wafanyakazi wako, bariki kazi zao, wape kuwapendelea
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
mbele ya wakubwa wao kazini, wapendelewe kama vile Yusufu alivyopendelewa.
Yes, Lord. Yes.
Bariki kile kiko mkononi mwao na kilio kile tumelia mwezi wa tatu, Mwokozi, sikubali tulie tena, tupanguze machozi yetu, tupe wimbo mpya mwezi wa nne, tunapoingia katika mwezi wa kumbukumbu la mateso yako pale msalabani, huisha wokovu uliomo ndani yetu uwe upya.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Jesus. Yes, Lord. Yes, Lord.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Watoto walio hapa wadogo wanyonyao, walinde, uwafunike na damu yako Yesu.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Shetani wa magonjwa hana nafasi juu ya watoto hawa.
Yes, Lord.
Asante Yesu.
Thank you, Yes, Lord.
Wokovu ni wetu na wa watoto wetu.
Yes, Lord.
Wanaorudi kutoka shuleni kuanzia kesho, tunaomba rehema za usafiri.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Tumekataa ajali za barabarani.
Yes.
Yes.
Hatutahuzunika kwa sababu ya usafiri wa watoto wetu.
Yes.
Wafunikwe kila mahali katika Jamhuri ya Kenya.
Hallelujah.
Asante Yesu,
Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus.
usikubali tena ajali nyingine itokee katika jina la Yesu.
Thank you, Jesus. Hallelujah.
Asante Mwokozi wetu,
Thank you, Jesus.
Yes.
bariki matoleo yetu ikazidishiwe mifuko yetu, kama jinsi ulitupatia kanisa nzuri hivi, tuzidishie mipaka yetu ya maishilio Mwokozi,
Yes, Lord. Yes, Lord. Hallelujah.
maana ni kwa Kristo Yesu tuomba na shukrani.